Asifiwe. Naomba tuketi tafadhali. Napenda leo tuwe na somo kidogo, ukilijua itakusaidia kwenye mambo mengi. Kama kuna siku umewahi kwenda kanisani ukataka kuelewa kitu fulani, natamani leo uweze kukielewa. Kuna nguvu katika somo ambalo tutakalo leo. Kwa elewa pointi kwa pointi, elewa kitu kwa kitu kabla hujaenda kwenye maombi, ili kwamba ikusaidie kuweza kujua namna gani unaweza kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo linaitwa kuangamiza nguvu za uchawi. Kuangamiza nguvu za uchawi. Mwaka 1996 nilikuwa kule nakaa eneo linaloitwa Mbeya, 95 96, na nilikuwa nimeanza kazi kwenye kuajiriwa sehemu fulani, na siku moja nikapata hela fulani, tulipewa kazi fulani, nikapata hela kidogo, nikaenda halmashauri ya mji nikanunua kiwanja sehemu moja inaitwa Ilomba. Ilikuwa ni kama siku ya mita 1000 hivi. Kwa nikalipia, wakati huo nilikuwa nalipia shilingi 150,000. Sijui kama leo utapata kiwanja, lakini Bwana ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kulipia nikaenda kuonyeshwa kile kiwanja, kilikuwa na miti. Nikajaribu kukutana na mtu mwenye miti pale, nikalipa ile miti kwa shilingi 300 300 kila mmoja. Alikuwa mmoja kikongwe hivi. Baadaye nikaanza kusafisha kile kiwanja. Lile eneo lilikuwa eneo la wenyeji. Kwa kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Ngoria. Na aliposikia nimekuja, akaja na wazee wengine watatu. Akaniambia, kijana, unajua jeneza ni nini? Nikamwambia, jeneza najua ni sehemu ya kumtia mtu moyo. Akasema, sasa hebu ondoka hapa hivi hivi unatiwa kwenye jeneza. Nikamwambia, kosa langu nini? Akasema, hii sehemu ni sehemu yetu ya matambiko. Hiyo serikali sisi hatuitambui na aliyekuzia kiwanja hatumtambui. Nikamwambia, mzee, mimi nafikiri unakosea. Akasema, kijana, huwa sijibiwi mimi. Kwa hiyo nilikasirika na yeye akakasirika, na wale wazee watatu wakatamka maneno yao fulani. Kwa hiyo nikaondoka. Baadaye nikawa nafika barabarani kuchukua basi, mzee mmoja wa kule mtaani akaniita, bwana, angalia, watu wengi waliongea na huyu mzee wameshakufa, tulishawazika. Sababu mahali hapa huyu mzee ni kiboko, ni mchawi, hakuna mfano. Watoto wake kama wawili ameshakula yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuna watoto wengine majirani wanakula. Kwa hiyo tunamuogopa sana. Na wale waliokuwa wamekuwa naye ni wazee ambao wengine pia tunawaheshimu sana, tukiwa na shida huko mtaani tunawafuata. Nikakaa, sikuenda kupanda basi, nikakaa sehemu nikawa nakunywa soda. Baadaye nikaondoka, nikaenda kanisani. Nikapiga magoti, nikamshukuru Mungu, nikaanza kusoma maandiko. Na andiko ambalo lilinifurahisha sana ni kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 ambayo Mwenyezi Mungu, ambao ni 22 mstari wa 18, anasema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Kwa hiyo nikajiuliza kwa nini Mungu amesema mchawi asiishi? Nikamwomba, Baba, nimeambiwa habari za uchawi, nimetishwa na nimeambiwa kwamba mimi naisha kwenye jeneza. Sijui kama unajua katika namna ya kiroho kifo kinamtokea mtu kabla hajafa. Sijui una habari. Ulimwengu wa roho wanazika mtu kabla hajafa. Ndio maana kuna hatua katika kifo unaweza kumwahi mtu kabla hujamzika katika mwili. Kwa sababu ulimwengu wa roho ukishasema wewe unakufa na kuamua unakufa, wanapoanza kuchukua unakuta tunaishi naye tunaongea hapa. Lakini kwa sababu katika ulimwengu wa kichawi umeshamzika, tunashangaa hapa amebadilika, anaanguka. Au anafika anatoka pale nje anajikwaa. Nasema mbona alikuwa mzima? Mbona alikuwa anatembea tu? Amejikwaa, ameanguka, amekufa. Au alikuwa nyumbani kwake amelala usiku vizuri, amewaga vizuri, mnashangaa amelala. Kwa sababu ulimwengu wa kichawi wanamuua mtu na kumzika kialama. Sasa swala kitu gani kitammalizia hatua mwisho? Inaweza kuwa ugonjwa wa tumbo, inaweza kuwa ugonjwa wa moyo, inaweza kuwa kichwa kuuma. Aliumwa kichwa mchana mzima na baadaye tukaona amekufa. Sio kwamba anakufa wakati huo. Kwa yule mzee alipokuwa ananitangazia kwamba unajua jeneza, ndo alikuwa anatengeneza jeneza. Na nia kubwa alitaka kupata imani yangu. Ukishakubaliana na maneno yao, kwisha habari yako. Mtu akwambia wewe maskini sana, Ikakuumiza na ukabaki unasema neno maskini sana, utakuwa hivyo. Mtu akwambia mjinga sana, kauliza watu waliosoma shule za sekondari ambao wamekataa somo la hesabu, wanaweza kuambia wewe hujui hesabu ovyo kabisa, sijui ulifaulu vipi hata darasa la 7. Mtoto akajua mimi sina akili, akawa mjinga, baadaye akafeli mambo yake yote. Lakini unapoambiwa maneno mabaya, mwambie no, mimi siko hivyo. Ndani ya moyo wako kataa. Usikubali kuambiwa wewe ni tumbili. No. Usikubali jambo lolote ambalo ni negative. Kwa hiyo nikamlilia Mungu usiku, nikarudi nyumbani. Wale wazee walikuwa wameshafika kwa mama. Nilikuwa nakaa na mama yangu mzazi na baba wakati huo. Wakamwambia, bwana, mwambie kijana wako, sisi tunakupenda wewe mama. Mama kidogo alikuwa hajiamini, kwa mambo mengine alikuwa anashiriki shiriki fulani fulani. Kwa hiyo mama akaniita akaniambia, mwanangu, sipendi kuzika mtoto. Nikamwambia mama, nakupenda, namwamini Mungu. Nikisoma Biblia hii kwa heshima na taadhima, sijaona mchawi aliyewahi kusema wewe, hizi imani za wazungu mwanangu, au wameletea wazungu, sio kweli hayo mambo, mnadanganywa tu. Tuna imani za kiasili za Kiafrika. Nikamwambia mama, usio na wasiwasi, ngoja tuone. Usiku saa 7 nikaamshwa usingizini, nikaanza kuomba. Ghafla nikasikia kimbunga, nikasikia upepo, nikasikia kelele, nikasikia sauti. Sikuogopa. Katika vitu ambavyo Mungu alinipa neema, huwa siogopi, kwa sababu whether nitaishi nitakufa ni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Siogopi kitu kinaitwa kifo. Hakinitishi, kwa sababu nikifa naenda kwa Baba, nikiishi namtangaza Kristo. Kwa hamna kitu kinachonitisha. Sitishiki. Kwa nikamshukuru Mungu, nikakemea ile roho, nikaipiga ile roho. Asubuhi tumeamka, mama akaniita akaniambia, bwana, kuna baba fulani amekuja, mzee Ngoria, amesema tumekupeleka Sumbawanga, naye anaenda Kigoma. Bwana Yesu asifiwe. Wenyewe walivyoona kile kilichotokea, mimi sikujua Mungu alifanya nini kwenye ulimwengu wa roho, lakini walipokiona wakajua mimi ni mchawi kupita wao, kwamba nimezaliwa kwenye nyumba wanasema ya kichifu, kwa ninalindwa na machifu na mizimu ya zamani, kwa sababu hawamuelewi Kristo. Kumbe mtu aliyeokoka unalindwa na jeshi la malaika. Kwa mtu ambaye hajaokoka akikuona nadhani kwamba unatembea na nguvu fulani, kwa sababu watu ambao hawajaokoka wanaamini kwamba hakuna Kristo. Yaani mnafanya kama siasa, tunakuja kanisani kama kurukaruka, kufurahi, kwa sababu kuna Wakristo wa ovyo. Wakitikiswa na sifuri kidogo wanapata shida. Lakini Mkristo anayejijua kwamba analindwa na jeshi la malaika usiku sio mwenzako, sio mtu wa kawaida hata kidogo. Hata maofisini ukijijua wewe ni nani, kwa sababu katika taarifa zilizopo Tanzania ni nchi ya tatu kwa uchawi katika Afrika. Kwa ina maana watu wengi unaoishi nao ambao hawajamjua Kristo ni washirikina. Na hata katika huduma hii asilimia zaidi ya 80 ya watu ambao nimeongea nao wameenda kushiriki madhabahu ya kishirikina, wameenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa usisani wote wanaoishi nao wote wako vizuri, wakitoka kuongea na wewe wanakwenda kwa babu, wanakwenda kwa bibi. Kuna madhabahu zinaitwa madhabahu za kishirikina. Kwa hiyo siku ya kwanza wakashindwa. Baada ya wiki moja wakamfuata mama, wakamwambia mama, huyu kijana amemwaga mchanga kwenye kiwanja kile, tunamuonya tena. Nikamwambia mama, usiogope. Mama akasema sasa kuna nini huko kwako? Nikamwambia hapana, amesema amekuta moto chumbani kwako. Yaani alipokuja usiku akuta moto. Nikamwambia sijui, ila najua Mungu ananilinda. Akasema kweli mwanangu? Nikamwambia ndio. Baada ya wiki 3 yule mzee anaitwa Ngoria akalala chini akafa. Baada ya wiki 2 baada ya yule mzee kulazwa akafa mtu wa pili ambaye alikuja kunyonya pale kiwandani. Baada ya siku kama wiki miezi mitatu minne, mzee mwingine akawa mgonjwa naye akazikwa. Watatu wachawi wote wakubwa wakazikwa. Kwa nilikuwa nikienda kwenye kile kiwanja watu wanasema yule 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 anatuua, atatuua yule. Ikatengeneza utukufu kwa jina la Bwana katika maisha yangu. Kwa hakuna uchawi, hakuna ndumba, hakuna ushirikina anaweza kumgusa mtu ambaye anamjua Mungu wake. Kuna ulinzi wa tofauti kwa watu ambao wanamtegemea Mungu. Miaka ya 2017 nikiwa katika huduma nyingine pale Dar es Salaam, nilikutana na mwanamke mmoja, ni dada machachari sana. Katika hali ya kawaida kwa wanaume ambao hawana utulivu, Wanasema lazima watageuka nyuma wakimuona. Kwa hiyo akawa amekutana na matatizo makubwa. Kiuno chake kwa sehemu ya nyuma kilikuwa kimekamata, akiwezi kutembea. Kwa alikuwa anatembea na fimbo, shida kubwa. Akasikia tuna huduma, akasema mchungaji, nimekuja kukuona. Alipokuja Roho Mtakatifu akaniambia muulize anafanya nini kwa waume za watu. Ndipo niliposhangaa sana ulimwengu wa roho. Akaniambia akimtarget mwanaume, mume wa mtu, ameona na pesa au amepata viela, anakwenda nyumbani kwake, anatafuta namna atapata picha au atapata nguo au atapata kiatu au udongo alipokanyaga yule mwanaume. Baadaye anaingiza kwenye chungu kinaitwa chungu cha kichawi. Kuna chungu kinaitwa chungu cha kichawi, cauldron, pot cauldron, kama walikuwa Amerika tuko. Sijui kama kuna mtu ameshakuwa mchawi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishachukua nguo au chochote kinachomwakilisha yule mtu au picha ukatia katika chungu cha kichawi, kisha unawasha moto. Kwa hiyo alikuwa anatumia moto wa makaa. Alafu unaanza kutamka. Akasema tamko la kwanza tunalifanya ni kwamba katika nyumba yake wakorofishane na mke wake. Kwa mwanaume akiamka asubuhi anaanza kumchukia tu mke wake. Mke wake akimwambia anataka hela anampiga makofi kwa sababu anamuona kama amemtukana. Chuki anajaza, yani wanachokipanga wanapanda roho ya chuki. Anasema baadaye tunamfanya mwanamke awe na hasira. Kwa hiyo tunachukua tafuta picha ya mwanamke pia, kama mwanaume amekataa, gia ya kwanza. Tunafunga siku 7, wanafunga siku. Alafu tunaanza kutamka matamko. Anasema tunaanza kuchukua picha ya mwanamke. Mwanamke anaanza kuona mume wake ni mbaya, anaamua kutafutiwa mwanaume mwingine. Anatokea mwanaume mwingine anamtongoza, naye anaanza mahusiano. Kwa anasema nikimaliza hapo huyu mwanaume mtoi, kwa sababu nakuwa nimewavuruga wote wawili. Huyu mwanamke atakwenda kuomba kwa sababu naye ni mzinzi, hakuna atakachotokea. Kwa nyumba inasambaratika mpaka niamue mimi kumwachia huyu mwanaume. Kwa wanaume wengi kwa sababu wanaanza kukutana pale nyumbani na wasifanye chochote, ameshakamata kiroho. Kwa akaniambia kwamba ushirikina unatumikaje? Akaniambia njia kubwa ni matamshi. Unaanza kwa matamshi, gia ya kwanza. Gia ya pili anasema ninafuga jini nyumbani. Jini ni nini? Jini ni mapepo ambao ni watoto wa shetani. Walipofukuzwa malaika kule mbinguni, kuna theluthi ya malaika waliofukuzwa na shetani. Kwa kuna malaika ambao wamekubali kutumikia wanadamu, kwa sababu hakuna shetani. Naomba nirudie tena, shetani ana mamlaka juu ya mwanadamu kijijua. Hajawahi kupewa hiyo mamlaka, ila anakuja kukutisha aonekane kama ni mkubwa. Ni kama unapokuwa na kijana wa kazi au msichana wa kazi ndani ya nyumba, alafu na watoto wadogo, alafu ukafa. Wale watoto wanaweza kuzani yule msichana wa kazi au yule kijana wa kazi ndio mwenye nyumba, na anaweza kuwatumikisha kwa sababu hawajui kwamba wenyewe ndio wenye nyumba. Ndicho anachokifanya shetani. Kwa watu wengi hawajui kwamba wana mamlaka. Shetani ana mamlaka chini ya jua, ndio maana shetani hatembei chini. Lazima amtumie jirani yako, rafiki yako kukudhuru. Hawezi kukudhuru mwenyewe. Shetani hawezi kutokea hata siku moja. Umesikia sijui nikutana na jini, hakuna kitu kama hicho. Haonekani kwa macho. Kimaandiko hana namna ya kutembea katika uso wa nchi isipokuwa kutumia watu. Na ndio maana anaingia ndani ya watu. Sasa mtu wewe unapambana na mtu, kumbe ndani yake ana jini. Kabla hujajua amekumaliza kwa sababu unapambana naye kimwili. Kumbe ungechukua hatua ya kupambana naye kiroho. Kwa hiyo nyumba nyingi zinaharibiwa kwa sababu ya wanawake ambao, ndio maana nasema mtu aziniwe na mwanamke hana akili kabisa, kwa sababu anakupandikiza roho ya uchawi. Ina maana gani? Uchawi ni kitu gani? Ninaongea habari za kuangamiza nguvu za uchawi. Siku moja watoto wangu wakawa wanasoma shule, mmoja akarudi akaniambia, baba, Cleopatra amenikata nywele. Alikuja na wembe kanikata nywele hapa. Sasa sikumuelewa vizuri sababu nilikuwa nimechoka. Nikamwambia okay, tumuombe Mungu, hamna kitakachotokea. Haikupita miezi mitatu mtoto akaanza kupoteza darasani. Haelewi. Tunamchapa, tunampa fimbo, tunamsema wapi. Nikakumbuka pap, alikata nywele. Nikamwambia njoo. Baba, kwa jina la Yesu ninavunja ushirikina wowote ambao ulipandikizwa katika kichwa hiki. No, Kwa jina la Yesu. Nikamwambia kesho naingia kwenye ibada maalum ya kuomba. Nikatengeneza madhabahu kuombea watoto kwa siku 3. Yule kijana aliacha shule na baadaye akaanza kuvuta bangi kwa darasa la 5. Watoto wangu wakamaliza shule vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea uchawi, ushirikina ambao uko katika maisha yetu. Ndio maana nakwambia kama somo unatakiwa ulijue vizuri, leo vizuri leo itakusaidia kwenye mambo mengi sana. Dada mmoja mwaka 2019 alikuwa na duka la vipodozi. Alikuwa anasali kama unapokuja kusali hapa. Siku moja ameamka asubuhi, anakuta vidudu kama funza, funza sio funza, kila sehemu kwenye duka, yani kwenye vinatembea. Anajiuliza kitu gani hiki? Kanipigia simu, mchungaji, mchungaji, nimeona madudu ya ajabu yananitisha, hata vinatisha. Nikamwambia mama, jamaa wameshaanza kushughulikia. Nakuja. Baba, kwa jina la Yesu tunavuruga. Nikamwambia tunaingia sala maombi kesho. Tukavunja. Haikupita siku mbili, rafiki yake wa karibu, jirani yake akafariki. Kumbe mambo yaliyokuwa yanatokea kwenye duka lake kwa sababu ya jirani alimwonea wivu. Naomba nikwambie, usimwache mwanamke mchawi akaishi. Adhabu ya mchawi ni kifo. Sasa kuna watu wanaogopa. Ngoja nikwambie, kwa nini nasema anakufa? Mungu ana tabia ya kukuonya, acha uchawi. Kwa utaambia, mimi sikubali, namtii shetani. Acha uchawi. Mimi sikubali, shetani atakuua. Mimi sikubali. Tunamfyatua. Hakuna masiara. Unapotembea na Mungu na mtu analeta za kuleta kwa namna ya kidunia, hataki kutubu dhambi. Mungu ana tabia ya kumpa mtu nafasi ya kutubu dhambi. Ukiacha kutubu dhambi, basi yanakukuta, yanakukuta. Uchawi ni nini? Uchawi ni mbinu za mazingaombwe. Mtu anatumia mazingaombwe au njia ya kuweza kuwasiliana na mapepo. Mapepo ni nini? Mapepo ni malaika waliofukuzwa mbinguni, waliondoka na shetani. Kwa sababu shetani mwenyewe ni mkubwa sana. Shetani hayupo mahali pote. Shetani anatumia malaika wake na mapepo, sio kitu kingine. Na wale mapepo yakimwingia mtu ndio anapokea roho ya uchawi. Sasa akianza kuyaita na kuitia mabaya kwako, ndio anakudhuru. Uchawi ni nini? Ni kutumia ujuzi wa ramli, kubashiri, kupunga mashetani na kadhalika, na kutumia maneno ili kudhuru watu wengine. Kwa mara nyingi mchawi lazima awe na madhabahu, sehemu ambayo anatumia kwa ajili ya kurushia mashambulizi kwa mtu. Katika maandiko matakatifu, ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza, unakutana na wachawi ambao walikuwa wanapunga, walikuwa na uwezo mpaka kuita marehemu. Kwa mtu ukifiwa na mtu ndugu yako leo, hata wewe kama umefiwa na baba yako, unaenda kwa mchawi, anamuita, unamuona kabisa babako alivyokuwa. Sio yeye, lakini anachukua picha yake. Yaani inatokea kama kitu kama kile. Nia kubwa ni kukamata maamuzi ya watu. Kwa labda niseme kirahisi hivi, nikitaka kumfanyia uchawi huyu, najiuliza nataka kumfanyia uchawi kwenye nini? Huyu dada analinga sana. Mbona anaonekana anatembea vizuri? Kuanzia kesho nataka tumbo lake lianze natafuta nini? Hapa itabidi nitafute nguo yake au picha yake. Naenda kwenye madhabahu. Madhabahu wanakuwa na chungu, kuna chungu cha kichawi. Sasa chungu kinaweza kuwa chungu halisi au ikawa ni mahali ambapo wanakutanikia. Naanza kutamka tumbo, nachukua kisu natoma katika picha, tumbo la huyu mtu, tumbo lipate kumuuma, asipone, afe. Baada ya siku mbili, kama binti ana ulinzi, mama tumbo, mama tumbo. Wanamuuliza wanataka afe waisha? Nataka ateseke tu. Anaenda hospitali, wanaambia sijui chango wachangua sijui na nini, wanampa dawa, huyu anatakiwa afanyie operation. Wanamaliza operation yapone.
Anahangaika kila sehemu unaweza kuijua, kwa sababu roho ya mateso imetumwa kwake. Anapoteza elimu, anapoteza maisha. Bahati mbaya anaenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji, nataka nikulale kwanza. Kabla hajajua anapozwa. Akienda kwa mganga tumbo limepoa, akirudi tumbo linarudi. Kwa maisha yake yote anakuwa mtumwa wa shetani. Ndivyo uchawi unavyofanya kazi. Maana yake nini? Umemkuta mtu anafanya biashara dogo, na kuja usiku nafanya uchawi, na tamka matamko na kuitia mapepo ili biashara yake iharibike. Watu wakipita kwenye biashara hawamuoni, kwa sababu kuna mashetani na mapepo ambayo nimeagiza yaweze kuzuia biashara huyu mtu. Ndio maana uchawi. Jana nilikuwa na dada mmoja, alikuwa na shida fulani. Actually ni polisi. Alikuja kama kuna watu walikuwa wameshtaki kitu fulani kwa ajili yangu. Kwa alikuja kunikamata sehemu fulani. Aliniita na nikamwambia nakuja. Alikuwa na mwenzake. Kwa tulipokuwa tunaongea akaniambia kuna ile vitu tukutie, tumeambiwa tukutie ndani. Nikamwambia naomba tuombe kwanza. Tulipokuwa tunaomba, yule dada akaanza kulia. Tulipomaliza kuomba akaniambia naomba niongee na wewe. Wewe ni mchungaji? Nikamwambia ndio. Nikamwambia nimeelewa. Akaanza kunielezea mateso ya ndoa yake. Yaani kuja kunikamata, hata amebadilika mimi ndo namhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kunielezea mapito anayopitia. Anasema katika kazi yake kipolisi alipendwa sana na mabosi wake. Ilifika hatua akapandishwa vyeo upesi upesi. Lakini alipofika level fulani wenzake wakaanza kumuonea kijicho. Kila kitu kija sema si fulani, si dada fulani, si dada fulani. Mmoja akamwambia tutakuona. Muda sio mrefu baadaye anasema kila aliyekuwa akitembea anamuona, anamtema mate. Wanamchukia. Kumbe yule mtu alienda kwa waganga Kigoma, akaenda kuambia kwamba huyu dada awe ni mavi. Kwa dada ambaye alikuwa na mvuto kwa mabosi wake akabadilishwa. Kwa mtu akimuona, wewe unataka nini hapa? Na yeye mwenyewe hajielewi kwa nini anafanya hivyo. Yale mapepo ndio yanaonyesha sura. Yeye yuko nyuma. Yale mapepo ndio yanaonyesha kitu gani kinatokea pale. Kaambia mchungaji, mpaka mume wangu akaona mimi kama mavi. Mume ambaye tumezaa naye watoto wawili. Nifanyeje? Nikamwambia Yesu Kristo hajawahi kushindwa na wachawi. Kuna nguvu kubwa katika msalaba wa Yesu, kinyume cha waganga, kinyume cha washirikina. Nikamwambia kesho tuingie kwenye maombi pamoja. Chukua na maombi hapa kuanza kufanya kazi. Najua Mungu atamtoa. Kwa mkakati wao kutaka kunikamata ukaishia pale. Akaniambia nenda mchungaji, haya mambo ni fitina tu. Mimi mwenyewe nafanya kazi. Kwa kuna mtu alikuja akaamua kutengeneza fitina kwenye kazi ambayo naifanya. Ndio uchawi. Naomba nikwambie, Mkristo ambaye anaishi maisha ya kuwa waziwazi, ana muda wa maombi, ana muda wa kuja kanisani, ana muda wa kusoma neno, ni Mkristo wa hovyo na wachawi, ni chakula cha wachawi. Watamla kama mpira wa kona. Nguvu ya Ukristo ni katika kusoma neno, ni katika kuomba, ni katika kujifunza. Ndio Ukristo. Vinginevyo, kinyume cha hapo, utamuona mtu anaenda kanisani kila siku lakini Kristo ana magonjwa. Anaenda kila siku kanisani lakini nyumba yake, ndoa yake haitulii. Kila siku anaenda kanisani lakini watu wamemgeuza mume wake au mke wake kwa chakula cha kona, kwa sababu ajielewi. Mpendwa, uchawi ni nguvu za giza. Ndio maana kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 19 mpaka 21 imeeleza vizuri. Anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, mafarakano, uzushi. Kwa mtu ambaye anaabudu sanamu, naomba rudi nyuma kidogo.
Anaabudu sanamu, hana tofauti na mchawi. Mtu ambaye anachukia mwenzake hana tofauti na uchawi. Mtu mwenye wivu hana. Kwa chanzo cha wivu ni vitu vingine vinaita uchawi. Mchawi anachokifanya ni kulazimisha ufanye kitu ambacho wewe hukitaki. Kuna mtu ambaye alikuwa mlevi kupita kiasi, anatamani kuacha pombe hawezi. Uchawi umeshamloga, umemloga kwenye ulevi. Kuna mtu alikuwa ni mzinzi kupita kiasi, mpaka wanawake wengine ana mahusiano ambao hana hata hawajielewi hata walikuwa wapi. Anahusiana na wanawake ambao ni wa ajabu, kituko. Au mama mmoja kwenye ofisi fulani, nisitaje, akaanza kuwa na mahusiano na wale wanaosha magari. Ana mume wake ambaye ni ofisa, lakini kuna kitu kinamvutia, mvuto wa tofauti kwa ajili ya vijana wanaosema kwamba sio vijana wazuri, no, lakini katika hali ya kawaida yeye mwenyewe hapendi, lakini anashangaa mwili wake akishaona unaishiwa nguvu, amerogwa. Na wale vijana pia kuna wengine wanatumia ndumba kukamata wake za watu. Nilipokuwa Morogoro kuna mti mmoja unaitwa My Love Tree. Ukiuchukua ukautafuna alafu ukaoga yale maji yake, wanawake wote wajinga wajinga wanaanza kutamani. Ipo Morogoro, nilikuwa nafanya taasisi ya misitu na miti. Kwa hiyo sikumbuki scientific name yake, lakini niambiwa na nikaiona, sikutumia. Lakini kwa ina maana kuna wakati unaweza kushangaa umerogwa kwa mvuto usiokuwa wa kawaida. Ndio maana kuna wanaume ambaye au mwanamke ukikutana naye uchomoki kama una Mungu. Sio kwa kupenda, unashangaa tu limetokea la kutokea, unajiuliza likuaje, kumbe ameshakuloga. Amekamata maamuzi yako na ufahamu wako. Mwingine anarudi nyumbani, mume wake hajamkosea kitu, anaanza kumtukana. Mwanaume alali usiku, anatukana na mwanamke, ajielewe naye kwa nini anamtukana mume wake, kwa nini anamchukia mume wake. Amelogwa. Naitwa uchawi. Lakini kuna watu ambao wanapenda kulia tu, amerogwa, yaani anatakiwa kulia tu. Lakini kuna mmoja anasema, niliamka asubuhi nikaenda kazini, nikasikia kitu ananiambia acha kazi, acha kazi, acha kazi. Acha kazi kwa nini? Acha, bosi wake hajamkosea kitu nini? Anasikia tu kitu anambia acha kazi, acha kazi. Akaenda akaandika barua kwenye kompyuta. Akaandika naacha kazi masaa 24, naomba nilipwe haki zangu. Akaipeleka kwa bosi wake. Alipofika nyumbani akasema nimefanya nini? Kuna kitu kiliniambia acha kazi. Kwa kuna kitu kinaitwa kulogwa. Kuna mishale ya kichawi inatumwa mchana na usiku. Nimemaliza kuelezea maana ya uchawi. Nataka uelewe vizuri sana. Na mchawi sio mtu. Ndio maana Biblia inasema kwamba kupigana kwetu sio kwa ajili ya ubinti. Huyu binti anaweza kuwa mchawi, lakini ninachopigana nacho mimi sio huyu binti. Napigana na lile pepo chafu la uchawi lililomo ndani yake. Ndio maana kuna sehemu ukienda wanakuambia leta mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakuwa tajiri, utakuwa na watoto watatu, mke wako yuko Nairobi. Nini kinachofanya? Akarukaruka, akazunguka, akasema aleta mkono wako, anaanza kusomea. Kuna sauti inamwambia huyu tunamjua, baba yake yuko wapi? Ni pepo la utambuzi. Sasa unaweza kubabaika ukadhani muujiza, kumbe watu wanaongozwa na pepo la utambuzi. Ndio inaitwa uchawi. Na mtu anaenda kwenye watu kama hao. Ukiona mtu anaanza kutabiria maisha yako, mpendwa, kimbia. Kwa sababu anataka kukamata akili yako. Unaanza kuwa controlled na mpango wa shetani, kuongozwa na baadaye mpango wa nani? Unakuwa chini. Ndio maana ukiona mchungaji ambaye anakuambia kuhusu kwamba yeye ndio yeye na bila yeye hakuna chochote kingine, tayari ni mchawi naye. Kuna kanisa, kuna siku kanisani kuna uchawi mwingi sana wa kutisha. Ndio maana tukiwa makini, unaenda kuabudu wapi? Kwa sababu kuna sehemu unaweza kwenda kuabudu na ukapata shida. Kuna mahali unafika, kumbe kuna roho ambazo sio za kawaida. Ukatoka pale umekamatwa, uchomoki. Biblia inalaani uchawi.
Kitabu cha Walawi sura 20 mstari wa 27 inasema, tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi. Sikiza kwa makini, mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi, hakika atauawa. Watawapiga kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao. Adhabu ya mchawi sio kumsaisha, kwa sababu huwa hawaachi uchawi. Adhabu yake ni kifo. Kwa nini? Kwa sababu mchawi lengo lake ni kwamba wewe uweze kufa. Kwa tunapompiga katika ulimwengu wa roho, tunampiga kwa maana kwamba ile roho ife, na kama atambatana nao anakufa, wala haina maswali. Ndio maana kuna wakati unaambia huyu jamaa usimguse, kwa sababu tumejaribu uchawi wetu, utakufa wewe. Ukitembea na Mungu hakuna uchawi. Yakobo na Israel na Abraham ambaye ndio sisi wazazi wao, wazao wao hawarogeki, kwa sababu hakuna uchawi katika Kristo. Aina za uchawi, naongelea kuhusu nguvu ya kupangua uchawi. Aina za uchawi ziko aina kubwa mbili za uchawi. Kwa nini nasema hivyo? Nataka uelewe. Ukielewa unajua unavyopigana nao, unajua unapigana vipi, lakini unajiepusha na mashambulizi ya kichawi katika maisha yako. Ziko aina kubwa mbili za uchawi. Ya kwanza ni uchawi wa mwilini. Uchawi wa mwilini wa kawaida kabisa. Tumesoma kitabu cha Wagalatia, rudi nyuma kidogo. Anasema basi matendo ya mwili, matendo ya mwili wala sio uganga, wala endi kwa shetani. Yeye mwenyewe mwili wake tu. Anasema matendo ya mwili dhahiri ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi. Kwa nini uchawi unaitwa ni matendo ya mwili? Njia ambazo ni rahisi ni mtu anapotaka kupanga mpango wa kumwibia mtu mwingine. Ujambazi ni uchawi, kwa sababu lengo ni kumwangamiza au kumtia hasara mtu mwingine. La pili, uwezo wa kusoma mawazo ya mtu mwingine. Kuna watu wako very intelligent, akimwangalia ubinti hapa anaweza kusoma mawazo yake, alafu akatumia njia za ujanja akamkamata. Uchawi wa kawaida tu, atumii nguvu za giza. Kuna wanawake ambao nyumbani ni wachawi kama alivyokuwa Jezebel. Anatumia ujanja kupata hela za mume wake, yuko tayari hata kulia kumtesa mume wake ili ampe hela. Lakini jana nilisikia moja mwanaume ambaye naye ni mchawi, anarudi nyumbani anaanza kujililiza mbele ya mke wake, kwa sababu mke wake alikuwa na hela, nataka milioni 10. Analia kwa kilio kikubwa kana kwamba anataka kufa ili mke wake ampe pesa. Uchawi, nasema uchawi wa mwilini. Nakupa dalili za uchawi wa mwilini. Uchawi maana yake ni kumfanya mtu mwingine afanye kile ambacho hajakidhamiria kukifanya. Ndio maana halisi ya uchawi. Yaani sio katika free will, analazimishwa kufanya vile. Ndio maana hata kwenye makanisa ukiona unalazimishwa kwenye sadaka mfano, au unalazimishwa kufanya jambo fulani, angalia sana usije ukamatwa na roho ya uchawi. Ndio maana katika kutoa katika ibada ya Kikristo au Kristo tunasema kadri moyo wako unafanya nini, ndio mstari mkubwa huu. Ukiona lolote la kulazimisha katika ndoa, ujue tayari kuna roho ya uchawi inaanza kufanya kazi. Ni pepo. Kwa hiyo mtu amekamatwa na pepo la uchawi. Mwingine mpaka ampige mke wake, akisikia analia ndio anajisikia raha. Uchawi. Lakini pia kuchukua mali ya mtu mwingine kwa nguvu, kwa kutumia ujanja ujanja. Lakini uchawi mbaya zaidi, ukishaona ndani ya moyo wako unatamani mafanikio ya mtu mwingine. Yule dada ana gari, ana nyumba, unasikia wivu, unatamani wewe ndio uwe yeye na yeye awe nani. Uchawi huo unaanzia hapo, kiwivu, kijicho. Ukishaona dalili za hiyo roho ndani yako, ngoja nikwambie, Mungu atakupa mahitaji yako katika jina la Yesu.
Ukishaona unaanza kuwa na tamaa kwa ajili ya mtu mwingine, tayari jua kuna roho ya nini? Uchawi. Uchawi ni wakati ambapo mtu anakwenda kanisani anaanza kupingana na mchungaji wake. Kwa sababu mchungaji sio kwamba kuna wachungaji, sio kwamba hakuna wachungaji wa ovyo, lakini akishakuwa ni mwakilishi wa Mungu katika hali ya kawaida utamwombea na utamsaidia. Lakini ukishaona unainuka, wewe mchungaji vipi wewe? Wewe si kama mimi tu. Uchawi. Huyu mtu anataka kupigwa na Mungu. Kwa anarogwa ili akili yake ianze kucontrol kitu kingine. Huu unaitwa uchawi wa nini? Wa mwilini. Aina ya pili ni uchawi wa kutumia nguvu za giza. Kwa mpaka kuna watoto katika mwilini, kuna watoto ambao ni wachawi. Akitaka kitu kwenye nyumba yake atalia mpaka wazazi wampe kitu. Ni roho ya uchawi. Anatumia nguvu na maarifa kuchanganya watu akili ili apate kitu. Hiyo ni uchawi wa mwilini. Sasa aina ya pili ni uchawi wa rohoni ambao unatumia nguvu za giza. Kwa sababu katika kawaida, nataka nimalize huyu binti, namuonea wivu kuhusu mali alizonazo, namuonea wivu kuhusu kazi alionayo. Nikitumia kumchukia haitishi. Naenda kwa babu, naambia yule binti nataka haribikiwe, yule kijana nataka asifanikiwe, kwa sababu ananiudhi sana, kana kwamba yeye asipofanikiwa utafanikiwa. Hamna kitu kama hicho. Kwa unaenda kwenye mamlaka za giza kwa ajili ya kuomba nguvu kupambana na mtu mwingine. Nimekwambia katika research zilizofanywa, Tanzania kama sio ya kwanza ni ya tatu kwa uchawi katika Afrika. Kwa katika bara la Afrika, kwa sehemu ambayo unaweza kupata uchawi ni Tanzania. Na siongee mimi, kasome kwenye Google. Naitwa Google. Alafu wale wanaosoma mitandao watanielewa. Kwa hiyo ina maana asilimia zaidi ya 80 ya watu wanaoishi nao ni washirikina. Wanaenda kaenda kwa kuchukia wenyewe kama wachawi kutumia mwili, au wanaenda kuwasiliana na nguvu za giza kwa ajili ya kukamata maisha ya watu. Njia pia wanatumia wachawi wa nguvu za giza ni kutuma mishale. Sijui kama umeshakutana na kitu kama hicho. Unaweza kuwa unatembea barabarani ghafla ukasikia kichwa kimepigwa ngi. Alafu unajiuliza mbona sikuwa nauma kichwa? Kinauma kichwa kama kizunguzungu. Sasa ukiwa hujui uchawi, utachukua maji, utachukua panado. Nikikutana na hali kama hiyo, ninatafuta sehemu hata kama ni chooni au sehemu imetulia. Baba, kwa jina la Yesu, madhabahu yoyote inaorusha uchawi kwenye maisha yangu, kufa, narejesha mishale. Unaweza kuwa umekaa ghafla tumbo likalia bab, kama mwiba umeingia kwenye tumbo. Ukikubali ile hali, hilo tumbo aliishia hapo, litaenda stage 2. Baada ya muda sio mrefu umelazwa hospitali. Inaitwa mishale inayotupwa kwenye madhabahu za kichawi. Ukishaona hali yoyote ambayo si ya kawaida kwenye kifua ghafla, kwenye tumbo ghafla, tambua oh, kuna mtu anacheza michezo huko. Damu ya Yesu, ng'oa, rejesha kwa adui. Na usiishie hapo. Baba, kwa jina la Yesu, madhabahu yoyote inayorusha mishale juu ya maisha yangu sasa, ungua moto, angamia, teketea kwa jina la Yesu. Huwa hatumbakizi shetani chakula. Unamvamia shetani na unamtwanga vizuri, arudi tena. Ukiishia njiani ukasema rejea, atarusha mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia njia nyingine wanatumia ni kufanya maagano na shetani kupitia damu. Ndio maana damu za kila mwezi za wanawake ni dili kubwa kwa ulimwengu wa roho. Ndipo anapokamatia ndoa za watu, ndipo anapokamatia watoto wa watu kupitia damu. Ndio maana kuna mtu alikamata mwingine anakusanya pedi tu zile, anakwenda nazo za nini? Anaenda kwenye madhabahu za kichawi kwa ajili ya kutengeneza maagano, kwa sababu aina mojawapo ya chakula kizuri kwa ajili ya wachawi ni damu. Hata Mungu anapenda damu. Ndio maana alimtoa Yesu Kristo akamwaga damu. Kwa roho Kati ya roho na mwili kinachounganisha ambacho kina nguvu ni damu. Ndio maana mganga yeyote wa kishirikina unapoenda kwake anaambia niletee mbuzi, wanataka damu. Niletee kondoo, wanataka damu. Damu ni kiungamanishi cha msingi sana kwa ajili ya masuala ya kishirikina. Unfortunately, siku hizi chakula cha kwenye sherehe uwe makini nacho. Ndio maana unatakiwa ukiombee, sio ukimbie, kwa sababu ukiombea unavunja ile nguvu. Chakula cha hotelini kuwa makini nacho, kwa sababu vingi ya vile vyakula vinanuiwa ili wakamate nyota na hatima zako. Sio kila maji unaopewa unakunywa, sio kila chakula unachopewa unakunywa. Omba, na ukiona umesita moyoni mwako kutokula, waambie nimefunga leo. Bora uachane nao baada ya kuona kukosa amani kuliko kwenda kula chakula ambacho kimetiliwa mizoga na shetani. Lakini uzuri, tuna nguvu katika Mungu. Unakifunika kwa damu ya Yesu, unavunja nguvu za giza, unatafuna kuku wako na mchuzi. Bwana Yesu asifiwe. Ila nataka uwe makini. Ndio maana mtu ambaye anapewa chakula anaanza kula tu ni hatari kuliko hata shetani mwenyewe. Kuna watu wameacha siku hizi wasema mimi chakula kimeshabarikiwa, maji ya chupa haya sihitaji hata kuyaombea. Pendwa, usifanye hivyo. Ujui ulimwengu unakamata watu kwa namna gani? Uchawi upo kwa kiasi kikubwa sana. Vyakula vya misiba, mlisikia kule Kenya mtu akatia kinyesi kwenye chakula, watu wameenda kwenye msiba, yoyote ambaye alikula kile chakula walikufa watu 80. Akachukua choo akaenda kutia kwenye chakula, anapika ugali na wali, watu wakaona tamu, kumbe ametia choo. Ameambiwa na mamlaka za kizabau za kigiza kwamba akitia choo atakamata zile nyota za watu, atapata faida. Lakini pia uchawi wa nguvu za giza ni namna ambavyo wanakubariki. Ukijiunga nao utashangaa pesa zinaanza kuja, utashangaa nyumba zinaanza kuja, magari yanaanza kuja, lakini ni kwa muda tu. Baadaye watakwambia tuletee mtoto wako sasa tumle safari. Watakwambia tutoe damu ya mama yako sasa au baba yako. Ndio makundi yanaitwa Freemason, ingawa sio wenyewe kabisa kwa sababu amebadilisha tu kwa sasa hivi. Makundi yanaitwa Wicca, ambayo kazi yao ni kukusanya watu members kwa kutumia mapesa na utajiri, lakini unakuwa mtumwa milele. Ngoja nikwambie, makusudi ya Mungu katika maisha yako ni makubwa kuliko unavyoweza kuyaona wewe. Lakini ukienda chini ya utumwa wa shetani, Mungu anajitoa, alafu utaishi mpaka mwisho tunakuzika. Kwani faida ya maisha ni gari? Kwani faida ya maisha ni nyumba? Mungu ana mambo mazuri zaidi ya vile unavyowaza nyumba na gari. Kwanza utapata hata nyumba. Ngoja nikwambie kitu. Ukisoma kitabu cha Luka ile sura ya 18 mstari wa 28, mtu mmoja anaitwa Petro akamwambia Yesu, hivi Yesu, sikiliza, tumeacha uvuvi, tumeacha kazi, tumekufuata wewe, kuna faida gani kufuata wewe? Ukisoma pale Yesu anamwambia, kwa kuwa mmeamua kunifuata mimi, mtu yeyote atakayeamua kunifuata mimi atapata baraka kubwa na neema nyingi katika ulimwengu huu, na baada ya hapo atapata uzima wa milele. Kumwamini Kristo sio maanake kuwa maskini, sio maanake Mungu anakunyang'anya chochote. Utajiri sio dhambi, lakini bora umsubiri Mungu upate mtoto kuliko kupata mtoto wa kishetani. Mtoto atakuwa mateso kwako. Ni bora umsubiri Mungu umpate Isaka kuliko kumpata mtoto ambaye hana mbele wala katika maandiko hajaandikwa tena Ishmaeli. Njia ambazo wachawi wanatumia. Nimekueleza maana ya uchawi, nimekwambia aina za uchawi. Nataka nielezee kidogo njia wanazotumia uweze kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya kwanza inakuwa ni chungu cha kichawi. Wale ambao wanajua mambo ya kishirikina wanaweza kunielewa. Chungu cha kichawi mara nyingi inakuwa ni moto mkali unawaka kwenye chungu katika ulimwengu wanapokuwa wana mikutano yao, na kisha utamka matamko yanaitwa spells. Matamko kwa ajili ya kuangamiza nafsi za watu. Ukiona wanadili na wewe katika mtaa, unajua mtaa huu kuna wachawi, ingawa tumeshawazimisha, na kuna wengine nimekutana nao sasa hivi wanaanza kuwa na shida. Kwa Wanapoenda wanasema tunamtaka huyu mzee leo. Wanapokutanika yanaanza kutamkwa matamko kwenye moto, chungu cha moto inatiwa vitu vya huyo mzee na jina lake, alafu wanaanza kutamka maovu juu ya huyo mzee ili aharibikiwe. Cha pili, wanatumia mfagio unaopaa, au siku hizi wanaita ile inaitwa nini, kupepeta, inaitwaje? Ungo. Kumbe mnajua eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mfagio unapaa kwenye mfagio au wanatumia ungo. Lakini naomba nikwambie, wachawi wote wanakunywa damu. Kwa hiyo lazima watoe sadaka. Ndio maana sehemu ambayo na wachawi wengi lazima wao wanaua mtu kila baada ya mwezi mmoja. Na ndio maana sehemu ambayo kuna wachawi, kuna sehemu hapo katikati kulikuwa na ushirikina sana hapo. Ili tuvunje nguvu kubwa sana baada ya Mungu. Leo iliyopita tulikuwa tumeombea hiyo sehemu kabla ya reli. Kuna vita pale. Kuna watu washika madhabahu zao. Lazima wapate damu. Lazima watoeshe mtu kwa ajili ya kupata damu. Lakini pia wanatumia sahani. Uchawi mwingi unatumia sahani na ungo kwa ajili ya kutamka na kupata nguvu. Na njia nyingine wanatumia kifimbo. Kifimbo unakuta kimewekwa mkia wa tembo, mkia wa mbuzi, mkia wa mbwa. Ana lazima akipige pige hivi ili kuitia nguvu za giza. Sawa, kama ameenda kwenye madhabahu za kichawi kinakuwa chekundu au rangi yote. Kile kifimbo kinakuwa kinacheza, kinaruka ruka, kinakuwa na nguvu. Ndio naita majini, anapaa, kupaa unga kwa ajili ya kuitia nguvu zake. Lakini pia wanatumia chetezo. Mnajua chetezo? Wangapi walikuwa Katoliki hapa? Kuna hilo anatembea nao. Mnajua eh? Inatoa ubani, unajua? Kwa kwenye madhabahu nyingi za kichawi kuna chetezo, lazima unacho. Kwa sababu mapepo na mashetani yanapenda harufu nzuri. Hana mwili lakini harufu inasikia. Na hata Mungu anasema ubani mzuri wa kupendeza mbele za Bwana. Kwa sababu Mungu ni roho. Lakini wao wanatumia nguvu za giza kwa ajili ya kupokea ubani na kadhalika. Hizo ndio mbinu ambazo zinatumika. Namna ya kukupata. Ya kwanza ni kuleta ugomvi na wewe. Ngoja nikwambie, mtu hawezi kumloga huyu binti kama hajagombana naye mara nyingi. Akijaribu mara ya kwanza, kwa sababu kuna ulinzi wa Mungu, anashindwa. Kwa anaweza kumnyang'anya kitabu. Binti akishariati anapata sababu ya kwenda kwa bibi jioni, mtoto fulani ameniudhi, amenikwaza, wanaanza kupambana naye. Kuna sehemu moja nilikuwa na eneo, kwa hiyo mtu mmoja pale Dar es Salaam, mtu mmoja akaamua kukata eneo langu akizani kwamba na mimi nitainuka kuweza kupambana naye. Mimi nikaingia kwenye maombi, na nikishaingia kwenye maombi, hata mwenyewe ukiingia kwenye maombi, kama ni mchawi anaondoka. Huwa hakuna msamaha kwenye hilo, labda atubu, anaondoka, tunamzika kwa sababu yeye anataka kuzika, haendi mbali, kwa sababu ni vita vya kiroho. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu cha Efeso sura ya 6 akasema kupigana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali juu ya ufalme, juu ya wakuu, juu ya mamlaka za giza katika ulimwengu wa roho. Hatupigani na wanadamu, hatupigani na watu, tunapigana na nguvu na mamlaka za kichawi. Mpendwa, nimeongea haya ili uwe na maarifa, lakini pia usiogope. Ni staili tu za shetani. Ndio maana ukiona mganga anaongea maneno, sio kama ni maneno anaongea, ni ile pepo analitumia kwa ajili ya kazi zake. Lakini wewe umepewa mamlaka kinyume cha nguvu zote za shetani. Unawezaje kushinda uchawi? Namba moja, lazima umkabidhi Yesu maisha yako. Kama hujaokoka ni chakula cha wachawi. Lazima utawindwa kila siku, na hakuna namna mtu ambaye hajaokoka akapona uchawi. Inabidi ajiunge nao au akimbie. Kumpokea Yesu Kristo kuna kufanya kuwa mtoto wa Mungu. Biblia kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 12 inasema wote waliompokea walifanyika kuwa watoto, ndio hao waliaminio jina lake. Unaanza kupata ulinzi wa malaika. Ulinzi wa malaika hauwezi kupigwa na mchawi wa aina yoyote. La pili, Pigana vita vya kiroho. Mkristo ambaye aombi angalau saa moja kwa siku ni Mkristo chakula cha shetani. Kuwa na muda wa kutosha wa maombi nyumbani kwako. Kama una familia, jitahidi kuwa na muda wa jioni kuomba na familia, asubuhi kuomba na familia. Ukifika kwenye kazi yako omba, ukifika mtaani omba, ukienda kufanya chochote omba. Jifunze kuwa na maisha ya maombi saa zote. Na napenda nikufundishe, usipende sana kumtegemea mwanadamu. Natamani wote mnaokuwa hapa uwe na nguvu mwenyewe kujua unaweza kutembea na Mungu, kwa sababu kuna wachungaji wamekuwa ni waganga wa kienyeji, wanatamani kucontrol maisha ya watu. Ukishaona mtu anataka kucontrol maisha ya mtu mwingine, hiyo ni uchawi. Mungu anataka wote tu watoto wake kupata nguvu za kushinda uchawi na ushirikina wa aina yote. Jambo la tatu, jifunze kumsikiliza Roho Mtakatifu. Kuna wakati unaweza kupenda kununua kitu fulani, naambia usinunue. Nyumbani kwako jifunze kuangalia vitu ulivyonunua. Vinawezekana vingine ndio mipango ya shetani inapitia hapo. Kuna mmoja alinunua, inaitwa nini? Skapo inaitwaje? Hii wanatengeneza makonde inaitwaje? Kiswahili kizuri, eh? Kinyago. Askapo, yani kinyago cha makonde. Kumbe kile kinyago kimepelekwa katika madhabahu za kishetani. Kwa hiyo ikiingia katika nyumba yako kakiweka pale, ni kwamba mashetani usiku yanapokuwa yanaangalia alama yanafuatilia pia, yanapita. Unaondoa ulinzi wa Mungu. Kwa lazima uwe na uwezo wa kwenda nyumbani kwako kuangalia hiki kitu hiki na kifunika kwa damu ya Yesu. Unakichukua, unakiombea kwa upya. Sijasema utupe kile kinyago, lakini Roho Mtakatifu akwambia tupa kinyago, tupa. Ukiona moyoni mwako akikustahili, gawa kwa mtu mwingine. Usikae na madhabahu yoyote ndani ya nyumba yako, vinginevyo itakutesa. Jifunze kumsikiliza Roho Mtakatifu. Juzi nilikuwa na mtu mmoja, wameokoka wote, lakini mtu mwingine ambaye ameokoka ni mchawi. Kwa sababu uchawi, nimekwambia kuna uchawi mwilini. Anakaa na rafiki yake, anaongea vizuri, wanasema wanaomba pamoja kila wiki, wanapiga magoti pamoja, kila anamchukia mwenzake, anamwonea wivu. Baada ya muda fulani akamwibia mume wake, vita vikawa vingine. Kwa uwe una uwezo wa kuangalia kwamba huyu mtu anatembea naye, ukiona Roho Mtakatifu anamwambia, sina amani na huyu mtu, ndio nampenda, ni dada mzuri au ni kaka mzuri, lakini moyoni mwangu nakosa amani, achana naye, songa mbele. Bora ufike mbinguni peke yako kuliko kwenda na mtu ambaye una maswali mengi moyoni mwako. Lazima utapata hisia ndani kwamba kuna kitu sio kizuri hapa. Huwezi kujua picha halisi. Siku moja nilimwomba Mungu anifunue macho, nilikuwa napita Kariakoo soko madukani, nikaona vitu ambavyo katika macho huwezi kuamini. Nikamwambia Mungu basi yatosha. Kuna vitu Mungu hataki kukuonyesha. Juzi nilikuwa na dada moja akaniambia, niliingia kikundi fulani cha maombi, tukawa tunaombea wame zetu wakati wa novena. Novena mnaijua eh? Tukawa tunaombea wame zetu. Sasa nimeanza tu wiki ya kwanza ya maombi, mume wangu ananiambia amenunua nyumba na anataka kuhamia, akunishirikisha hata kidogo. Na juzi tu tulikuwa na shida ya hela milioni 30, nashangaa ananionyesha hati amenunua nyumba milioni 200. Lakini kibaya zaidi ndio ameniambia leo kwamba kumbe ana maduka eneo la mjini ya kuuza vyakula. Kibaya zaidi nilipoangalia simu yake nikakuta kumbe ana kimada. Nikasema hata maombi siyataki. Kumbe ya kujua kwamba ukianza maombi unachokonoa mambo. Yule mwanaume anakuonyesha vitu bila hata kujielewa. Anashangaa tu amekuletea hati ya nyumba. Alikuwa ameficha, lakini kwa sababu ya maombi anakuletea. Sasa uwe na moyo wa kujua namna ya kujibu. Mungu anakuonyesha, sio react. Anataka uweze kulibeba. Alafu mwambie Baba, nimesikia haya. Kwa mtu akikuonyesha kitu ambacho kilikuwa kimefichika sirini, ulipoanza maombi ukaanza kukiona, usiogope, mwambie okay, nashukuru sana. Usikasirike, mshukuru Mungu, unajua hayo. Alafu nenda kaliombee kwa Mungu. Mungu atakupa nini hatua ya kuchukua nyingine baada ya hapo. Unapoanza kuchokonoa ulimwengu wa roho, kuna vitu utaanza kuviona. Unagundua kumbe jirani yako asubuhi moja alikuwa amesema tunaomba, ana matatizo nyumbani kwake.
Amekaa dirishani, ambaye anamwona jirani yake anatoka. Pap pap, kachukua kaangalia kushoto, yani kama hapa mtu anioni ndani, kaangalia kulia, akachukua jembe, kaangalia kushoto, kaangalia kulia, akachimba, akatoa mfukoni, kachura, akatoa mfukoni, kamjusi, huku anatamka maneno, akatoa mfukoni kama sura ya mtu, akafunika, kaangalia kushoto, kulia. Mama nani, habari za leo? Akizani hajamuona. Yule mama alikasirika, akatoka nje, akaenda kumpiga yule mama watu, akashtakiwa polisi. Mungu unapokuwa unatembea naye atakuonyesha mambo mengine asili. Jifunze kutoreact, kwa sababu utaona mpaka jirani yako ambao unamwamini, hata mume wako au mke wako anakufanyia uchawi, hata huwezi kuamini. Sasa usianze kupaniki, jifunze kutopaniki, jifunze kurudi tena. Ah, okay, Mungu nakushukuru, nimemwona jirani yangu pale. Mama nani, karibu mama, habari yako? Nzuri. Yesu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tunavyoishi katika mambo ya kiroho. Jambo la mwisho, jifunze kuwa na mawazo yaliyojaa neno la Mungu. Ili kupata ushindi wa kudumu, kuna silaha tatu Mkristo anatakiwa kuzijua kwa ajili ya uchawi. Silaha ya kwanza ni neno la Mungu. Maandiko yanasema kwamba uchawi ni dhambi, lakini chini yake, nenda mbele, anasema wazi kwamba mtu aliye na pepo au aliye mchawi lazima auawe. Wewe usikorogeka kwa sababu na ulinzi wa Mungu. Kwa neno la Mungu lisome kwa wingi, utaepuka uchawi. Jifunze kuwa na muda wa kusoma Biblia kwenye simu au Biblia tu. Uwe na muda angalau kwa siku uwe unasoma sura moja, itakusaidia sana. Maneno ya Mungu yakijaa kwa wingi ndani mwako, utaepuka na uchawi mwingi sana. Lakini lingine, ukisoma kitabu cha Waebrania ile sura ya 4, naomba tuende mbele kidogo, mstari wa 12. Waebrania 10:38. Hii ni somo lingine tutakwenda kulikuta. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Naomba nisome katika jina la Yesu. Waebrania ile sura ya 4 ule mstari wa 12. Nataka tupate mstari kidogo kwa sababu ya kuweza kujifunza pia. Waebrania, waraka wa Paulo mtume kwa Waebrania ile sura ya 4 mstari wa 12 anasemaje? Naomba nisome. Anasema, maana, sikiliza kwa makini, neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo ya moyo na makusudi ya moyo. Ukiona kuna vita, tumia kukumbuka neno la Mungu. Unapolala usiku unaogopa wachawi, sema Biblia inasema kwamba malaika hufanya kituo katika nyumba za waaminio. Siogopi. Silaha ya tatu, nimekwambia silaha ya kwanza ni neno la Mungu. Silaha ya pili ni damu ya Yesu. Ufunuo 12:11. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nikienda sehemu nikianza kuhisi uchawi, nasema damu ya Yesu funika mahali hapa. Nikiingia hotelini, naingia kuanzia sehemu napolala na chooni, nafunika damu ya Yesu mahali pale. Damu ya Yesu funika. Napoingia ofisini, nafunika damu ya Yesu. Napoingia mahali ambapo nahisi kwamba siko salama, damu ya Yesu ongea mema kwa ajili yangu, nafunika damu ya Yesu. Kuna wakati nikishaona na hatari ya familia, nasema nachukua familia yangu naichovya katika damu ya Yesu. Kuna wakati tunasema mwenye nachukua maisha yangu, unafumba macho na yachovya katika damu ya Yesu. Kuna nguvu katika kusema neno la Mungu. Kuna nguvu katika damu ya Yesu Kristo. Cha mwisho ni jina la Yesu. Nikwambia silaha ya kwanza neno la Mungu. Kutafakari neno la Mungu ni silaha kubwa. Silaha ya pili damu ya Yesu. Silaha ya tatu ni jina la Yesu. Wafilipi 2:9 mpaka 11. Hakuna jina lingine waliopewa wanadamu ambao kwa hilo latupasa kulitii au kuliabudu isipokuwa jina la nani? Katika jina la Yesu kila goti itafanya nini?
Baba, kwa jina la Yesu, nimetamkiwa matamko ya kichawi na amuru kwa jina la Yesu, uchawi kufa, uchawi ama. Sasa uwe mjanja kama nyoka. Ngoja nikwambie, kuna walokole nimekutana nao wengi wanafanya makosa. Huyu jamaa akiwa anamjua ni mchawi, usipende kwenda kuanza kumconfront. Wewe najua ni mchawi, utanikoma kwa jina la Yesu. Don't do that. Hatufanyi hivyo wapendwa. Ngoja nikwambie, Yesu alipokuwa anaishi duniani aliwaambiaje wanafunzi wake? Msiwaambie watu kama mimi ni Kristo. Kwa nini? Watu wakishakujua watapingana na wewe. Wanajua wewe ni wa kiroho, watakuvuruga kwenye kiroho, watakuvamia kimwili, watakufunga. Kuwa mjanja. Umejua hapa bosi wangu ni mchawi. Don't confront. Huwa hatufanyi unless Roho Mtakatifu amekwambia. Nenda kwenye magoti chumbani. Baba, kwa jina la Yesu, ninavunja roho ya uchawi katika ofisi yangu. Navunja roho ya uchawi. Endelea kufanya hivyo katika mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho huwa hatupambani kimwili. Mmoja akasema ataenda kunikoma mimi. Mpendwa, tupigane vita vya kimwili? No. Tunapigana vita vya nenda kwenye chumba chako cha ndani. Baba, ninabomoa ile madhabahu katika jina la Yesu. Nasambaratisha kile chakula ambacho kinatiwa mambo ya ajabu. Baba, navuruga. Ndivyo tunavyokwenda kwenye watu wa roho, na ndipo ushindi. Watakuona kama wa kawaida, lakini kama upepo, utambuliki tambuliki. Ukianza kujitambulisha kupita kiasi na kuanza kuonyesha kwamba una nguvu fulani, wanadamu watakuua. Watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Iweni wajanja kama nyoka, lakini wapole kama kwa kuona kama mjinga mjinga, kama ujielewelewi, lakini wewe ndani ya moyo wako unapigana vita visivyokuwa kaliwa vya kawaida kuharibu kazi za kishirikina. Tusimame. Sema, baba yangu, baba yangu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Naomba kama kuna mtu hajaokoka aokoke kwanza, kwa sababu maombi tunaenda kuyafanya sasa hivi ni magumu kidogo. Unaweza kushangaa amepata shida. Kuna mtu hajaokoka anahitaji kuokoka asubuhi ya leo. Wote tumeokoka. Sema, baba yangu, baba yangu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwamba unanipenda. Ninatambua damu ya Yesu imenipa ushindi. Damu ya Yesu imemshinda shetani. Damu ya Yesu inanifanya niende mbinguni. Maisha yangu hapa ni ya kupita. Hakika sitakufa bali nitaishi ili kutangaza damu ya Yesu. Na damu ya Yesu itaniepusha na kila uchawi na kila ushirikina katika jina la Yesu. Sema, Baba, ninaomba rehema asubuhi ya leo. Inawezekana mimi au wazazi wangu kwa namna moja au nyingine walikwenda kwenye madhabahu za kishetani, walikwenda kwa waganga kienyeji. Ninaomba msamaha katika jina la Yesu. Ninatubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya wazazi wangu. Ee Bwana, onyesha rehema, nisamehe mimi kwa dhambi ninazojua na zile nisizojua, kwa namna ambavyo nimejiungamanisha na mashetani kwa kujua au kutokujua. Ee Bwana, rehema, nisamehe, nirehemu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaingia kwenye vita. Natamka vita vya kiroho. Ninajifunika kwa damu ya Yesu kinyume cha mashambulizi yoyote ya shetani. Naifunika familia yangu, watoto wangu, familia yangu yote kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu, nena mema kwa ajili ya familia yangu. Damu ya Yesu, nena mema kwa ajili yangu. Baba, katika jina la Yesu, ninakata mahusiano yoyote kati yangu na nguvu zote za kichawi katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaamuru aina yoyote ya uchawi katika mwili wangu, katika roho yangu, katika nafsi yangu, ng'oka, kufa kwa jina la Yesu. Ninakataa uchawi, ninapinga uchawi kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya uchawi, aina yoyote ya ushirikina, aina yoyote ya watu ambao wamepeleka jina langu, wamepeleka nguo zangu, wamepeleka kitu chochote ambacho ni kiwakilishi changu katika madhabahu yoyote, Ya kichawi. Baba, kwa jina la Yesu, hiyo madhabahu, moto wa Eliya shuka juu ya madhabahu hiyo, angamiza uchawi kwa jina la Yesu. Ninatangaza vita juu ya mtu yoyote anaishi aliyekufa ambaye anafanya uchawi kinyume changu. Ewe nguvu ya kichawi, kufa kwa jina la Yesu. Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Shika kichwa chako, sema: Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya uchawi ambao kwa kujua au kutokujua imetembea katika kichwa changu, imeharibu ubongo wangu, ewe uchawi, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba katika mwili wangu kama kuna alama yoyote ambayo ni ya kichawi au inawakilisha madhabahu ya giza, ewe alama, futika kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yote ya uchawi unaoinuka mahali napoishi, mahali napoishi, aina yote ya uchawi inayoinuka mahali napofanya kazi, mahali napofanya biashara, ewe uchawi, sikia sauti ya Bwana, kufa, kufa, kufa kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia ndoa yangu, achia kazi yangu, achia huduma yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema: Baba, ninaomba asubuhi ya leo, tembelea matamko yoyote ya kichawi yaliyofanywa juu yangu. Yule aliyesema sitafanikiwa, yule aliyesema tutakuona Baba, yule aliyesema sitakwenda mbali, yule aliyesema mbona ndugu zako walitokewa na haya, ninaamuru asubuhi ya leo, matamko ya kichawi futika kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu. Baba, nakuomba asubuhi ya leo, sababisha aina yoyote ya uchawi ambao inaendelea kwenye maisha yangu, umbuka, aibika, umbuka, aibika, umbuka, aibika. Baba, ndani ya wiki hii ninaona na ninaomba aina yoyote ya uchawi ambao sikuwahi kuona na unaendelea kwenye maisha yangu, naomba nikaone, naomba ukaumbuke, ukaibike kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, ninaomba yule anajifanya ni rafiki, kumbe ni mchawi. Yule anajifanya kama ni mwenzangu, kumbe ananing'ong'a. Ninaomba umbuke wiki hii, ninaomba umbuke katika jina la Yesu. Uchawi kufa kwenye maisha yangu, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kifaa chochote, jambo lolote ambalo liko ndani ya nyumba yangu, ndani ya chumba changu, ambalo linawakilisha ishara za kichawi, ninaomba asubuhi ya leo, kitu chochote kinachotumika kama mwanya wa kichawi katika maisha yangu, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu. Ninakataa kutekeleza amri yoyote ya waganga wa kienyeji, ya washirikina, ya wachawi ambao wameitamka katika madhabahu yao. Hiyo amri ninaitengua, ninaifuta katika jina la Yesu. Ninasimama kama mtoto wa Mungu, ninaharibu kila madhabahu za kichawi katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya unabii wa kichawi kinyume na mpango wako katika maisha yangu, ninaufuta kwa damu ya Yesu, ninaufuta kwa damu ya Yesu, ninaufuta kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaamuru mchawi yoyote anayepambana na mimi, fika mwisho wako, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu, shindwa milele katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Endelea kumwomba Mungu, ongea na Mungu wako, endelea kuvunja vunja. Unajua ni kitu gani, unajua kitu gani kimekukamata. Keri ya posa.
Kuharibu kila madhabahu ya shetani juu ya maisha yetu. Bwana Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu oh, inanena mema. Damu ya thamani.
Damu ya Yesu
Oh, inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Oh,
Damu ya Yesu
oh, inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu yenye nguvu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu yenye ukombozi
Oh, inanena mema.
Damu ya Yesu
Inanena mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.